Tangazwa. Maswali hayo yanaibua maswali mengine kuhusiana na endapo kura zilizotangazwa ziliashiria zile ambazo zilipigwa. Aidha, suala jingine ni iwapo aliyetangazwa mshindi alifikisha asilimia 50 na kura moja kama inavyohitajika kisheria. Mwanahabari wetu Brenda Wanga sasa nampisha tupashe mengi kuhusiana na hesabu hizo.
Huku tume ya uchaguzi IEBC ikijiandaa kutoa majibu ya kesi zilizowasilishwa katika mahakama ya upeo kuhusu uchaguzi wa William Ruto kama rais mteule, macho ya wengi yataelekezwa kwa idadi na asilimia ya kura katika uchaguzi huo. Walalamishi katika kesi hizo wakidai kuwa matokeo ya kura yanaibua maswali mengi. Upande wa Azimio la Umoja ukizungumzia tofauti za idadi ya wapiga kura waliojitokeza kama ilivyotangazwa na IEBC.
The results transmission has started, as you can see on the screen.
IEBC ilitangaza kuwa wapiga kura waliojitokeza walikuwa milioni 14.213, hii ikiwa ni asilimia 65.4 ya waliosajiliwa. Idadi hii ilitarajiwa kuongezeka baada ya wapiga kura waliotambuliwa kupitia sajili iliyochapishwa kujumuishwa. Azimio inasema kuwa idadi ya kura iliyoandikishwa kwenye fomu 34C ni tofauti na idadi iliyokuwepo kwenye mtambo wa KIEMS, huku kukiwa na tofauti ya wapiga kura 1,040 na 28 ambao IEBC haijaeleza walihesabiwa wapi. Masuala kama hayo pia yametajwa kwenye kesi iliyowasilishwa na Okiya Omtatah. Omtatah anadai kuwa asilimia 64.77 inayoashiria kura milioni 14.326 zilizopigwa zikiwemo zile zilizoharibika ni chini ya asilimia 65.4 ya wapiga kura waliotambuliwa na mtambo wa KIEMS kufikia mwisho wa kupiga kura mnamo Agosti 9. Omtatah akisisitiza kwamba hata asilimia hiyo ya 64.7 haikuwajumuisha wapiga kura kutoka vituo 288 waliotambuliwa kupitia sajili zilizochapishwa katika kaunti za Makueni na Kakamega. Omtatah akisema hao walikuwa wapiga kura 140,000 ambao hawajajumuishwa na tume ya uchaguzi. Mbali na hayo, ameibua maswali kuhusu idadi ya mwisho ya kura za urais. Mwenyekiti wa tume ya IEBC alitangaza kwamba jumla ya wapiga kura waliojitokeza ni asilimia 65.4, hii ikiwa ni wapiga kura milioni 14.466. Hata hivyo, jumla ya wapiga kura katika fomu 34C ambayo ilitumiwa kumtangaza mshindi wa kura ya urais ilikuwa kura milioni 14.326 na kuacha nje kura 140,000. Hesabu hizo zinaonyesha kuwa hakuna mgombea urais aliyepata asilimia 50 ya kura kama inavyohitajika kisheria. Ruto alikuwa na asilimia 49.99 na Raila asilimia 48.37. Kesi hizo zinataka mahakama ya upeo kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais na kuamrisha kura kuhesabiwa tena au uchaguzi kurudiwa, na pia kutangaza kuwa mwenyekiti wa IEBC ameshindwa kutekeleza majukumu yake na hapaswi kusimamia uchaguzi wowote mwingine wa urais. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na huku zikiwa zimesalia siku 5 kabla ya uchaguzi kufanyika katika kaunti ya Kakamega na Mombasa.